Hatukatazwi kukusanya mapato, lakini Mheshimiwa Rais anapoagiza ina maana tutekeleze. Sisi hatujaambiwa tuwafungie wafanya biashara, na wao wakisema kwamba sisi tunapopata shida ni bandarini, na wanasema kuna mlolongo mkubwa wa ulipaji. Akiondoka pale anasema yeye hawezi tena kwenda kuuza biashara ile kwa shilingi 2000, lazima auze kwa 2800, lazima auze 2600.
Kiingiza mzigo wake, kuna taasisi nyingi wanataka ushuru wa kodi za serikali, na serikali inaendeshwa na kodi. Sasa kwa hiyo ni jambo la kitaalamu zaidi hili, kwa nafikiri alivyozungumza mheshimiwa kayamaliza. Sasa kwa hiyo jukumu letu sisi, ushauri wa serikali na mwezi mtukufu kama walivyozungumza, watu wapate iftari kwa bei angalau fadhali.
Wanachokiomba wao kupitia bandari, basi bandari ifanye utaratibu, ilete fatwa, lakini wafanya biashara wamechelewa, wafanya biashara na wanaofunga wapate futari na wanategemea bandari hii. Kwa hiyo kwa niaba ya mheshimiwa kama alivyosema, bandari ifanye utaratibu wa kuweza kuwasaidia wanaokuja na majahazi.
Fikiri labda kama Ramadhani kuwe na msamaha moja kwa moja au vipi, labda kama hivyo, yani tuwapokee tu mizigo alafu tu declare tuwaruhusu tu, pengine iweze ikasaidia.
Kinachobadilika ni asilimia tu, kwa anatumia 5%, zinatumia 3%, 3% ya thamani ya mzigo wake.